Mzazi baada ya matokeo ya mtoto. Mtaalamu wa masuala ya elimu Mr. Black yuko hapa, tunazungumza naye kuhusiana na hili. Vipi hali yako?
Mi buheri wa afya, sijui ninyi.
Tunashukuru tena na asante vile vile kwa kuitikia wito wa wewe kuweza kufika hapa.
Nashukuru sana.
Sawa, bila kupoteza muda, moja kwa moja tuende hapo. Mzazi ana wajibu gani baada ya mtoto kupata matokeo ya mitihani?
Nishukuru kwa swali zuri, pia kwa nafasi ya kuwepo na ninyi pia leo Mwangaza FM. Kwa majina naitwa Teacher Black na tokea BSL Schools Tanzania, tuko Dodoma na Shinyanga, Kahama. Kuna nafasi kubwa sana ya mzazi kuwa na wajibu sahihi na madhubuti katika maandalizi ya mtoto, hususan baada ya matokeo. Na baada ya matokeo kuna matokeo ya aina tatu: aidha kaferi kabisa, ama amefeli lakini akawa na nafasi ya kwenda daraja lingine la njia mbadala, lakini tatu, amefaulu. Kwa hiyo tunaongelea kufaulu, kufeli kabisa, ama kwa kupata marks ambazo zinaweza zikamvusha katika daraja jingine. Wajibu wa kwanza wa mzazi ni kumsikiliza mtoto, nini anatamani kukiona na kukifikia katika ndoto zake kulingana na matokeo alionayo, mazuri ama mabaya. Lakini wajibu wa pili ni kumtafutia alternative sahihi, ni wapi aelekee mara baada ya hatua aliyotoka. Na ya tatu ni kumwandalia vitu ama vifaa vinavyohitajika, facilities za kumwezesha yeye kuweza kufikia malengo yake anayotarajia. Lakini sambamba na hivyo, naomba ifahamike kwamba kufaulu kwa mtoto ni furaha ya familia. Kufeli kwa mtoto pia tuna haja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila kinalotendeka tunaamini katika Mungu, yeye ndiye anayetengeneza njia. Kufeli kwa mtoto kuna sababu nyingi, positive and negative, zenye uzuri na ubaya ndani yake. Tukiangalia zenye uzuri, basi tutaona mtoto anaenda hatua inayofuata. Lakini pia tukiangalia katika ubaya pia tunaweza tukatafsiri kwa tafsiri nyingi, ila ifahamike kwamba kwenye kufaulu basi tuongelee kidato cha nne. Akifaulu anaelekea moja kwa moja kidato cha tano na cha sita. Lakini kama ana ufaulu angalau wa D4, mtoto huyo anakuwa na ufaulu wa kumwezesha kwenda kozi ya certificate kwa chuo chochote Tanzania kwa sababu ya D4. Lakini kuna program zingine zinachukua hadi D2. Naona kuna vyuo ambavyo tunataja mawasiliano hapo baadaye watakapohitaji wazazi, basi inaweza kuwa nafuu kwao. Lakini nje na hapo, tujaribu kuzungumzia kuhusu kwa wale watoto ambao wamefaulu. Mtoto ambaye amefaulu, mzazi una haja ya kuanza kumwandaa vyema, hususan anapotaka kwenda kidato cha tano. Kuna maandalizi, kuna program mbalimbali kama vile program hizi za Pre-Form 5. Ni programu mzuri sana maandalizi kabla ya kwenda kidato kinachofuatia. Kwa mtoto anapokuwa ameandaliwa vizuri, atakapokuja kwenda kidato cha tano na cha sita, tayari atakuwa kwenye ulimwengu ambao anaufahamu. Tofauti na ile amekaa miezi yote tangu mwezi wa 12 alipomaliza mtihani mpaka mwezi wa saba mwaka huu akaingia tu darasani directly. Kwa kumbe miezi kama hii ni sahihi kwake yeye kuweza kuanza kuandaliwa vizuri. Kuna vituo, kuna shule zinakuwa zina program mbalimbali ambazo zinamwandaa mtoto kabla ya kwenda advance, na moja kati ya huduma ambayo tunaitoa pia sisi. Lakini sambamba na hivyo, wajibu mwingine wa mzazi ni kumtafutia mahala sahihi mtoto. Wazazi wengi wanaweza kawa wanatumia ile universality, yani ile hali ya kuzoeleka. Wamezoea tunampelekaga sehemu fulani, sehemu fulani, au shule fulani na jina fulani. No, no, no. Hatuangalii tu jina na tuangalii tu mandhari ya nje. Tunaangalia mtoto tunapompeleka, je, sehemu husika imejidhatiti kiasi gani kuhakikisha taaluma ya mtoto, nidhamu ya mtoto, lakini mfumo wa huduma kiujumla kwa mtoto katika usalama wake. Siku hizi kuna vitu vingi zaidi. Kwa kiujumla, sauti hii isikike kwa wazazi wote, itambulike kwamba mzazi ana wajibu kumtafutia mwanaye sehemu sahihi ya kwenda kusoma kwa ajili ya kuendelea hatua nyingine, lakini ana mamlaka na nguvu sahihi ya kumwendeleza kwa yule ambaye amefanya vizuri, na kwa yule ambaye amefeli kuna alternative nyingi. Nataka nisisitize hapo. Kwa mtoto aliyefeli kidato cha nne kuna program nyingi. Kuna program wanaorudia mitihani ya kidato cha nne, lakini kuna program za amali za ufundi. Tuna vyuo kama VETA, vyote hizo ni fursa kwa watoto wetu. Mzazi si sahihi kumterekeza ama kumkana mtoto kisa amefeli. Bado ni wa kwako, utatengeneza bomu ndani kwako. Kwa kama amefeli, tafuta wataalamu wa kushauri, sisi tupo.
Hatukuchaji hata senti 5 ukitufikia, tunakushauri vizuri, mtoto mpeleke hatua hii, muongeze hatua hii, arudie hivi, afanye hivi, afanye vile. Basi hatua zipo nyingi stahiki za kumwezesha kufika mbali. Kwa hiyo kwa nafasi ya kipekee pia iwe kama fursa kwa wazazi. Kuna taasisi ambazo zimesajiliwa kabisa zinatoa huduma za wanafunzi wanaorudia mitihani kidato cha nne. Kuna vyuo ambavyo vinatoa program mbalimbali za muda mfupi na muda mrefu ambazo zinamsaidia mtoto kuendelea, lakini pia anaweza akapata nafasi zaidi za program tofauti tofauti zinazotolewa na serikali yetu kupitia vyuo vinavyotajwa. Naona kwa wale ambao wana ufaulu wa chini. Kwa wale wenye ufaulu wa juu atafute shule smart au asubiri shule smart atakayopangiwa na serikali.
Tupo na Teacher Black, unaweza kutuzungumzisha vile vile kama una lolote la kuuliza, na tunazungumza leo wajibu wa mzazi baada ya matokeo ya mitihani. Lawama zimekuwa nyingi, mambo yamekuwa mengi kweli kweli, kuna hili, kuna lile, kuna huku na kule, lakini mzazi inabidi uwe sapota mkubwa wa mtoto wako kuweza kuhakikisha kwamba anafikia malengo mazuri ambayo anatamani kuweza kuyafikia baadaye. Nimependa umezungumza kwa mtoto aliyefeli kwamba anaweza akasaidiwa vitu vingi sana ili aweze kufika. Kuna ile kauli kwamba sisi wazazi tunapenda ama tunatamani watoto wetu wawe kitu fulani.
Yes.
Mathalan, mzazi unapokuwa na mtoto unatamani labda mtoto wako awe mwalimu. Kuna wengine, baadhi ya wazazi tunatamani watoto wetu labda wawe mainjinia. Hii ipoje kitaalamu? Ni sahihi mzazi kumpa direction mtoto kwa kile ambacho unatamani, kwa manufaa na kwa nia njema ulionayo?
Nitakujibu kifalsafa na nitakujibu kijamii pia. Kifalsafa, mwanafalsafa Albert Bandura kwenye Social Learning Theory, yani nadharia ya usomaji kijamii, aliwahi kusema mwanadamu anajifunza kwa vitu vitatu. Kwanza kwa kuona, pili kwa kuiga na tatu kwa kutenda maradufu. Yani by observing, imitating and reproducing. Kwa Albert Bandura alitutengeneza wanadamu kuandaa watu wanaofuatia baada ya sisi kwa kuiga nini tunachokifanya sisi. Yaweza kuwa wewe ulitamani kuwa mtangazaji kwa sababu mama au baba yako alikuwa akifanya kazi hiyo ama kaka yako, na kwa sababu ulimuona ukatamani, ukaiga, ukafanya maradufu, ndio maana hupo hapo ulipo. Kwa kwenye kumtengeneza mtoto apite njia fulani, ni njia ya kwanza ambayo ni sahihi, lakini njia ya pili ambayo ni sahihi zaidi, mwachie mtoto auone ulimwengu unataka nini ndani yake. Na kwa nini tunasema hivyo? A kid should explore the world, kwamba mtoto anatakiwa ufahamu ulimwengu unataka nini. Tumetoka kwenye kasumba ya mimi kama mzazi nataka mtoto afanye kitu fulani, ila tupo kwenye ulimwengu wa kuangalia mtoto ana nini na jamii au dunia kwa sasa inataka nini. Kwa hiyo lazima tucheze na hizi pande zote mbili interchangeably. Kwamba nikiangalia mimi kama mzazi natamani sana awe mwalimu, lakini mbona ulimwengu wa sasa hivi unataka sana mainjinia? Nataka mtoto awe sana engineer, lakini mbona ulimwengu wa sasa hivi unahitaji sana footballers? Kwa hiyo muda mwingine tunapoangalia career ama profession, taaluma, muda mwingine pia tuangalie talanta ya mtoto. Kwa hivi ni vitu viwili ambavyo vinaendana, talanta na taaluma vikienda sambamba, huyu mtoto lazima afikie mafanikio. Kwa hiyo tuna haja sisi wazazi kutambua vitu viwili. Kwanza, nafasi yetu sisi katika kushauri, na kile tunachokishauri tuangalie kina tija na kinajibu vipi hitaji la ulimwengu wa kisasa. Hivyo ndivyo sahihi.
Kuna hali halisi na natamani utusaidie hapo. Kuna ile hali na ndio uhalisia kwenye jamii zetu. Kuna watu wamesoma teacher, lakini wamesoma mara nyingi bila kufikia ndoto zao. Mathalan, kuna mwingine amerisiti mara 8. Mtu anasoma anarudi kidato cha 4 mara 5. Kuna mwingine anasoma kila mwaka, yeye anasoma, ameenda QT amerudi huko anasoma. Wazazi wamembadilishia shule, anatoka hii mwaka huu anaenda hii mwaka huu anaenda hii. Kuna wengine wanasema labda upepo, tumtoe kusoma Dodoma tumpeleke labda Shinyanga, tumpeleke kule. Wanabadilisha, lakini mtoto bado hanyanyuki kielimu. Unadhani wazazi tunafeli wapi?
Sehemu kubwa ambayo tunafeli wazazi ni kitu kinachoitwa choice, uteuzi au uchaguzi sahihi. Katika hatua za ukuaji wa mtoto wa kisaikolojia, Hatua ya nne ni ngumu sana. Ina neno inaitwa role confusion katika lugha ya kisaikolojia. Mtoto mwenye umri kati ya miaka 11 mpaka 14, 18 mpaka 24, ile adolescent stage, umri ule wa barehe, pale kunakuwa na vitu vingi sana kwa mtoto. Kwa unapomposition mtoto unatakiwa mtafutie shule ambayo ina mechanize, yani inamtengeneza kutoka kule kwenye ubovu wa nidhamu alionao, kwenye ubovu wa tabia alionayo, awe njia sahihi. Kufeli kwa mtoto katika shule moja au nyingine au zaidi ya mbili hulingana na vitu vitatu. Kwanza, genetic factor, sababu ya kurithi. Pili ni mazingira, environmental factor, mazingira aidha haendani na afya yake. Lakini tatu ni teaching methodologies, nyanja za usomaji na ufundishaji. Kwa ili mtoto afaulu, hivyo vitu vitatu vinategemeana, obvious. Kwa cha kwanza niangalie huyu mtoto, babu na bibi yake, vizazi vinne vya mwanzo walikuwa na uwezo darasani. Kama walikuwa hawana uwezo darasani, using'ang'anie kumpeleka kusoma, mpeleke kwenye kozi za ufundi. Hiyo ni option number 1. Namba 2, environmental factor. Huyu mtoto hawezi akaishi akasustain kwenye mazingira yenye baridi, tumtoe tumpeleke mazingira yenye joto, hapo atafaulu. Tatu, njia za ufundishaji ambazo ndo njia kuu. Mtoto unaambiwa mwalimu bora ni yule anayemchukua mtoto from zero to hero. Yaani anajua kabisa hajui chochote, anafanya bidii kumtengeneza mpaka awe mtu fulani. Huyo ndo mwalimu sahihi tunayemuita. Nachukia sana zile shule zinazochuja wanafunzi kwamba ina sort cream. Hiyo hatuiti ni teaching, huo sio walimu. Kwenye walimu tunakatazwa kabisa hiyo. Yaani hata darasani ukiingia kamuita mwanafunzi wangu bora fulani, bora, huyu yuko vizuri kuliko nyie, nyie wengine vilaza tu. Hata lugha ya namna hiyo hairuhusiwi. Kwa kumbe mwalimu, jukumu lako la kwanza unatakiwa utekeleze wajibu wako kwa kila mwanafunzi. Sisi walimu tuna miiko mitano. Mwiko wa mwisho kabisa wa tano, a teacher should teach an individual student. Mwalimu apaswa kufundisha mwanafunzi barabara. Na mama yetu mkubwa katika walimu ni Mama Maria Montessori. Maria Montessori alitusisitiza sana katika taaluma yetu ya walimu kwamba mwalimu unapaswa kuwa na bidii madhubuti katika kuhakikisha mwanafunzi anaenda. Kwa sasa, kwa kumalizia tu swali lako ni kwamba mwanafunzi anaweza akajengewa ufaulu mzuri pale ambapo anakuwa na uangalizi wa sehemu tatu. Moja, uangalizi wa mzazi na ufuatiliaji wa mzazi. Lakini pili, shule yenyewe katika uangalizi na usimamizi wa ufundishaji, nidhamu, malezi na kila kitu kinachotakiwa katika mahitaji ya mwanafunzi. Tatu ni bidii binafsi ya mwanafunzi. Na nyongeza nne, tunatakiwa tuangalie pia nyanja bora za kisasa za ufundishaji. Naona katika hilo mimi nishukuru Mungu, ni mwaka wangu wa 11 nikiwa mwalimu, na nimepita kwenye shule zaidi ya 48 Tanzania, za private na za government, vyuo na vya kawaida. Mpaka nakuja kuinvest kwenye shule yangu mwenyewe, nilijifunza vitu vingi kutoka kule nilikopita. Kwa mpaka leo nikikutana na mwanafunzi, hata we mbovu wa nidhamu namna gani, hata we mbovu wa darasani namna gani, nahitaji na ninaweza kumtransform mpaka akafika kwenye sehemu husika. Lakini yote kwa yote, Mungu wetu lazima awe mbele yetu.
Unaweza ukatuuliza lolote, una maoni, swali ambacho tunakizungumza hapa kuhusu wajibu wa mzazi baada ya matokeo ya mwanafunzi. 0735 78 78 20.
Natamani tutazamie kwenye upande wa hali ya upokeaji wa matokeo ya mitihani. Kumekuwa na utofauti mkubwa kwa sasa hivi watu kupokea mapokeo, yani mitihani, matokeo yakitoka wanapokeaje, na kupelekea mpaka watoto wetu kuweza kujidhuru, lakini pia kutoroka nyumbani, wengine kujinyonga na vitu vingine ambavyo vinatokea. Una lipi la kuwashauri?
Matokeo kwanza, naomba ifahamike, muamuzi mkuu wa maisha ya kila mwanadamu ni Mwenyezi Mungu. Subra ni kitu cha msingi sana. Uvumilivu na kuwepo na uwezo wa kusubiri nafasi yako ni vitu vya msingi sana. Kuna muda Mungu wetu huwa anatuzuia kwenye kwenda hatua fulani kwa sababu anataka kutengenezea hatua fulani kubwa zaidi. Kwa inapotokea mwanafunzi amefeli, yes.
Halo?
Habari yako?
Salama. Lolote la kuuliza haraka haraka, lakini muda umekwenda kweli kweli.
Asante. Naitwa Michael Mapikipiki, napiga simu yenu kama yangu Nzuguni. Nampa mwalimu hongera sana tena sana.
Kuna kipengele kakigusa fulani, anasema kuna watu huwa wanachuja wanafunzi bado wakiwa wadogo wadogo. Eti unasema huyu mwanafunzi hayuko vizuri, inabidi achujwe. Ni kweli unakuta unamchuja, lakini yule mwanafunzi ukimchuja unakuwa unakosea pakubwa. Nimchukue, anza kumnoa sasa, maana kule alikuwa unakuta mwingine alikuwa asomi. Kwa hiyo wewe unaanza eti kumchuja mwalimu, unampa big up sana. Shule kama hizo zipo, nimezishuhudia mimi kwa macho yangu, maona miguu yangu miwili, mimi mwenyewe mwanangu alikwenda kaenda akachujwa. Badala mwanafunzi wewe mwalimu hata uanze kunoa kile kisu, kama unatoa kisu kibutu, anza kukitengenezea mazingira mazuri, ukinoe uweze kula nyama yako vizuri. Mwalimu nampa big up sana, hongereni sana, naomba nacho kipindi kiendelee. Maiko Machuma Chuma toka
Haya, asante. Kama una lolote kwa haraka haraka ili tusipoteze muda hapo. Yes, Emi atakuona kule then ataconnect. Kupiga simu kutuandikia ni 0735 78 78 20. Huyu mwingine, halo.
Halo.
Haraka haraka.
Vice hapo studio.
Nzuri, karibu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Kona Agostino nikitoka pande za Maguru bai hapa mtaa Nyerere, mwanachama wa Nyuki Club. Ya kwanza iende kwa mwalimu kwa mafundisho mazuri ambayo anatufundisha wakati ambao tunaendelea kupata elimu ndogo ndogo na hata nani, yani ili tuwe tunauelewa. Sasa cha pili, nataka niulize hivi, je, yule mtoto yani kama yani hana nani, yani kama hana uelewa wa kwenda kusoma au labda yani hana ile hana tu yani hataki kusoma, je, pale mzazi anataka afanyaje sasa?
Aya, sawa. Tunashukuru sana. Emi mtoe huyo. Ehe, tunashukuru sana. Nakuuliza Black, unazikumbuka zote ama tukupe peni uziandike?
Yes.
Okay. Emi, tunamaliza moja kwa moja kama kuna yes, sawa. Wewe uko kwako. Ah, sawa. Huyo hapo. Nipe huyo. Amekatika eh? Mr. Black, nadhani tuendelee.
Okay, kuna wanafunzi kweli kiuhalisia kazaliwa yeye nature yake si mwenye utayari wa kupata elimu ya aina fulani. Lazima tu ifahamike kwamba kuna makundi. Mwanafalsafa Plato alitugawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni Golden Boys, hawa ni wenye taaluma kamili.
Samahani, niletee huyu wa mwisho. Sawa. Halo. Habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Nzuri, karibu kwa haraka haraka.
Nashukuru kwa ajili ya huyo mwalimu, kazi anayoifanya ni nzuri. Alichokisema juu ya hao wanaochuja watoto, tuziite tu hizo shule kwamba shule zenyewe ndizo zilizofeli. Maana kazi yako ni kufundisha watoto, unaanza kuchuja wengine kuona kwamba hawafai na wengine wanafaa, basi mwalimu wewe ndiye uliyefeli. Abarikiwe huyo mwalimu. Na zaidi ya yote nilikuwa na swali naye. Amesema wale wanaofelifeli ndio wakwenda kwenye shule za ufundi. Je, hapo napo ikoje hiyo? Kwamba shule sehemu za ufundi za kuwapeleka waliofelifeli?
Asante sana kwa swali zuri Emi Mtoe. Sawa.
Nashukuru, maswali ni mazuri na naomba niajibu kama ifuatavyo. Nikianza wa huyu wa kwanza kutoka Bahi, yamkini swali lake lilitaka kufahamu kwa vipi kwa yule ambaye yeye hobi yake sio kusoma, yani hayuko tayari kusoma. Mwanadamu kaumbwa na kariba ya
Samani, usingemalizia la Emi kwanza.
Okay, sawa. Okay, fine.
Umelikumbuka wale?
Nalikumbuka vizuri. Upokeaji wa matokeo unahitaji sana utayari wa moyo. Mzazi yoyote au mtoto yoyote, mara nyingi kwanza mtoto hutambua nini amekifanya. Kwa anapotoka kwenye chumba cha mtihani anakuwa na furaha yake kwamba kile nilichokifanya kitazaa matunda, na kisipozaa matunda kulingana na bidii aliyofanya, basi kuna kitu Mungu wake kamwandalia pia kufanya. Lakini pia matokeo ya mtihani sio matokeo ya majibu ya daktari. Majibu ya daktari akikwambia kwamba wewe ini au moyo umeharibika, subiria muda wote tunazika, kweli hapo na haja ya kulia na kusema nimepoteza matumaini. Lakini kama ni swala la elimu tu, bado na nafasi na muda mwingi wa kuweza kurudia pale ulipokosea, kuweza kupiga hatua. Kwa mapokeo ya matokeo yasiwe hukumu ya kuumiza nafsi yako. Hakikisha unayapokea, be positive, yachukue katika uchanya, alafu songa mbele ukiamini kwamba muda mwingine utafanya bora zaidi.
Sambamba na hivyo, ndugu yangu aliuliza kutoka Bahi, vipi kwa mwanafunzi ambaye au kijana ambaye hatamani tu apende kusoma? Hakuna binadamu asiyependa kujifunza. Kuna kusoma na kuna kujifunza. Yaweza kuwa elimu ya darasani kweli ukaona ni ngumu kwako, lakini elimu ya amali, elimu ya ufundi, elimu nyingine mbadala inaweza ikawa na msaada kwako. Ukiona haikufai kabisa ufundi, ukiona haikufai kabisa elimu ya darasani, basi ujue una kipaji ambacho Mungu kakupatia. Basi kipaji hicho kitengeneze na ukifanye kuwa kwa sehemu kubwa, sababu katika ujifunzaji kuna vitu vitatu: kuna teaching, kuna training na kuna recruitment. Recruitment tunaongelea majeshi, lakini pia training tunajifunza aidha vipaji, uendelezaji wake kama hivyo. Kuna opportunity ya kutumia kipaji kuweza kusogea na kuendelea mbele zaidi. Nikienda kwenye swali la mwisho, msikilizaji kaninukuu tofauti kwamba hawa waliofeli ndo waende ufundi. No, ufundi sio lazima aliyefeli. Muda mwingine tunaenda ufundi hata yule aliyefaulu pia. Ndio maana kuna vyuo vikuu vikubwa vya ufundi, na napongelea chuo kama MUST cha Mbeya, napongelea chuo kama DIT cha Dar es Salaam, NIT, hivyo vyote ni vyuo ambavyo they are basically in engineering, na engineering ule wote ule ni ufundi wa taaluma fulani. Kwa hiyo hata aliyefaulu anaweza kaenda ufundi, lakini tunaongelea njia mbadala kwa yule aliyekosa kabisa maksi za kumvusha daraja linalofuatia. Kwa kuliko kukosa ufundi, kukosa daraja la elimu inayofuatia, basi jitahidi ku neutralize mind yako, kuhakikisha akili yako inakubaliana na matokeo ya ufaulu wako, ukachukue njia nyingine mbadala. Hizo zote zinawezekana. Lakini pia kwa msaada zaidi kwa wanaotusikiliza ambao wanahitaji ushauri kwa sababu ya muda, wanaohitaji ushauri, ana mtoto amefeli kidato cha 4, darasa la 7, kidato cha 6, naomba nitataja mawasiliano yangu, anipigie tuwasiliane, tushauri zaidi. Katika hilo sisi hatutozi gharama yote. Tutakushauri, tutakupa wapi uende, na unaweza ukamleta pia katika taasisi yangu ambapo pia tunatoa huduma hizo kwa wanafunzi wote walioshindwa kuendelea na elimu zao. Nambari ni 0712583756, 0712583756. Unaweza ukaisevu Teacher Black, mwalimu mweusi mwenye moyo mweupe kabisa. Tunaitwa BSL Schools, tuko Dodoma.
Tumezungumza leo wajibu wa mzazi baada ya matokeo ya mitihani. Teacher Black alikuwa hapa na amezungumza na sisi mambo mengi mazuri juu ya hilo, sawa eh?